Wapo kwenye marafiki jamani, tumuombe Mungu atusaidie. Kwenye marafiki tumuombe Mungu atusaidie sana. Tunaishi na watu ambao bado hawajamjua Mungu. Sio vibaya kushirikiana nao, lakini lazima tuwe na mipaka. Lazima tuwe na mipaka. Yaani hawa marafiki, huwezi ukasema mimi siwezi kuongea na fulani, siwezi kuongozana na fulani kwa sababu yeye hajaokoka, mimi nimeokoka. Lakini unatakiwa uwe na mipaka, ajue kabisa kwamba labda nikiwa hapa na Esther siwezi kusema, siwezi kuzungumza story fulani. Nikiwa na fulani siwezi kwenda naye mahali fulani. Umeona? Yaani hapo ndo hii ndo inaweza tuwe na marafiki wanaompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa akisema kwamba mimi nikiwa na Esther siwezi kwenda naye disco, maana yake mpaka hapo kwanza amekuheshimisha, najua wewe unampenda Mungu, na maana kupitia wewe hata yeye anaweza akamjua nani? Mungu, mpaka amejua kwamba wewe hataki kwenda na wewe mahali fulani, hataki akiwa na wewe, hataki kutukana. Wapo watu wa hivyo, lakini kuna watu wengine wanaweza ukakaa naye akasema, wewe mbona unaongea hivyo? Huyu mtumishi wa Mungu. Akasema mtumishi wa Mungu wapi bwana huyo? Kwa hiyo inakuwa haikutofautishi. Kwa hiyo hatujaambiwa tusishirikiane nao, lakini tujitahidi kuwa na marafiki wanaompenda Mungu, na hawa ambao tunakuwa nao hawampendi Mungu, jitahidi tukiwa nao wajue wewe ni nani. Amina. Twende mbele za Mungu tukaombe, Mungu atupe hiyo nguvu. Amen. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Mungu tunaweza, unatosha. Mungu hujawahi shindwa na kama utakuja ushindwe. Mungu tunaomba hiyo nguvu, nguvu ya kuishinda tamaa Bwana. Tunaomba hiyo nguvu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunaomba hiyo nguvu, nguvu ya kuishinda tamaa. Hatuwezi Bwana bila